Wewe ushawahi kukuta kijijini shoga hiyo? Mashoga yako Masaki kwenu huko. Kwebago hamna shoga. Pigie Yesu makofi. Amini. Ah! Amini, amini nakwambia nimetoka Tanga juzi juzi tu hapa Kwebago nyumbani kule. Na niko Korogwe ndani ndani huko. Sijakuta hata mwanaume anaongea oh, najua sijakuta amini amini nakwambia. Wote ni kwanza asubuhi shamba saa 11 na kazi ya kupitiwa pale. Hey, jamani wageni, haya sisi ndo tunaenda shamba saa 11. Hivi hawa watu hawalali, hawana hata usingizi. Hao wa chips mayai hao mnaowaendekeza hao ndo wanatuharibia kizazi. Mwambie jirani, jirani.
Jirani, jirani.
Chanzo cha mashoga ni nguvu ya uongozi kuharibika kwenye familia.
Chanzo cha mashoga Ni nguvu ya uongozi kuharibika kwenye familia.
Taasisi, yani taasisi ya kifamilia imevurugika. Nguvu ya uongozi wa kifamilia imefaje? Imeharibika. Mama akitawala sana kwenye familia ni shida. Linatakiwa ni sauti la mume wako pale nyumbani. Hey! Ndio maana baba mume wako akirudi sometimes hey, mwache. Ile sauti inamfanya mtoto ushoga siwezi kufanya. Mimi ni kamanda. Hap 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 hap. Huyu kaka yangu huyu mwenye hii nyumba alikuwa akirudi hapa tunamuita Obama. Yaani wote tunatafuta pa kujifichia. Kama hatujavaa nguo vizuri tunaenda kuvaa vizuri. Kama tulikuwa tunapiga stori za ovyo ndio wakati ambao tunaweka madaftari pale na kusoma. Huyu hapa Obama. Leo mume wako akirudi nyumbani, watoto wanamuona kama shosti yao. Yaani wanamchezea mume wako, daddy, daddy. Ikiwa mishoga usijilaumu.